Pikipiki zilikuwa na makosa gani hadi kuweza kutozwa faini, au kulikuwa kuna kosa gani lililofanywa na mabodaboda hadi kuweza kutozwa faini? Sasa kafanya nini Mochesa katika grupu la mabodaboda na katika sakata hili limelotokea siku hii ya leo?
Alivyo karibu na sisi bodaboda na wananchi wengine kwa ujumla, kwa kweli yuko vizuri, ana moyo wa kusaidia.
Okay.
Na katika shida ya leo imetukuta, amefanikiwa kutusaidia kiasi cha 410,000, ikiwa ni sehemu ya kutukomboa sisi bodaboda kwenye shida ambayo ilikuwa imetukabili.
Okay. Na uko na Mr. Official Ice. Leo nikiwa katika mitaa nimepita mazingira fulani nikakutana na lundo wa bodaboda nikasema kuna nini? Alafu mimi ndio yule mtaalamu wa udaku wa ikoni ya wana. E bana, nikasema sio mbaya niweze kukutana na moja kati ya viongozi wa mabodaboda aweze kutuambia ni kipi ambacho kinajiri, ni kipi ambacho kimetokea. Na hapa niko na viongozi watatuambia majina yao, watatuambia wadhifa wao katika kundi la mabodaboda, lakini watatuambia ni event gani ambayo imetokea hadi huu mkusanyiko kukusanyika mahali kama hapa. E bana, mambo vipi kaka?
Bwana, safi kabisa.
Unaitwa nani? Hapa tuko live, hatukujue jina lako na wadhifa wa cheo chako katika uongozi wa mabodaboda.
Kwanza mimi naitwa Amani Yohana, mwenyekiti wa bodaboda Kazuramimba.
Okay. Okay.
Yes.
Ni mwenyekiti wa mabodaboda Kazuramimba. Leo katika pitapita zangu nimewakuta mkiwa mmesimama mazingira hapa na bodaboda nyingi, na nimejaribu kupita maeneo ya stendi, sijafanikiwa kuona pikipiki hata moja. Vipi, kuna kipi ambacho kinaendelea?
Leo majira kama haya saa 4 asubuhi wamekuja askari kutupa taarifa kuhusu operesheni za kulipia fedha kwenye kila pikipiki.
Ndio
Kila pikipiki ilipiwa shilingi 10,000 10,000.
Okay. Sawa.
Sasa baada ya kupata taarifa hii tumeona ni vizuri sasa tufanye mchakato wa kuweza kutii amri zao. Sasa baada ya hapo tumekutana na baada ya kuwa tunaendesha hiyo shughuli, basi ametokea mtu mmoja anaitwa Mochesa, akawa amekuja kutusapoti kwenye shughuli hii au kwenye mahitaji haya ambayo askari walikuwa wanataka tuweze kutoa faini ya shilingi 10,000 kila mmoja.
Yeah. Eh bana, unaitwa nani bosi wangu?
Naitwa Hussein.
Unaitwa Hussein nani?
Naitwa Hussein Ramadhani.
Katika kundi la mabodaboda wewe una uongozi gani?
Mimi katika kundi la bodaboda mimi ni mhamasishaji, mtu ambaye nahamasisha bodaboda wenzangu. Mfano unapokuta kuna mgogoro, kuna mtu ambaye haelewi, mimi nashughulika sawa eh. Kwa hiyo tayari sasa leo tumepatwa hapa na operation ya kukusanya pikipiki jua hao wenzetu polisi katika moja mbili tatu, tumekaa tukiwaza tunafanyeje, lakini hatukutarajia tukamwona mheshimiwa Mochesa anaingia katikati yetu anatuambia bana, shida nini, tukamwelezea, akajitokeza kutusaidia. Kwa kweli tuseme tunamshukuru sana, yaani tunamshukuru tu kiujumla bodaboda wote kwa pamoja.
Kwa faida ya wanaotutazama, tumeambiwa kwamba maelezo ya mwenyekiti na maelezo ya wewe, tumeambiwa kwamba ni ghafla leo asubuhi askari polisi ameweza kufika katika kijiwe chenu na kuambia kwamba pikipiki zote natakiwa zilipiwe fine ili kuweza kutupa faida sisi na wanaotutazama. Je, pikipiki zilikuwa na makosa gani hadi kuweza kutozwa faini, au kulikuwa kuna kosa gani lililofanywa na mabodaboda hadi kuweza kutozwa faini?
Hii hapa tunaisikia ni mkoa mzima, yani ni nchi nzima hii hapa inafanyika kulingana, yani kuanzia Kigoma mjini mpaka vijijini huku tulipo. Hiyo issue imetufikia sisi huku, ikaonekana kwamba nitakuwa tukae kwa kujipanga kulingana na hii operation Kimbunga ambayo inapitika kwa ukusanyaji wa pikipiki bila kujua makosa, una leseni, pikipiki imekamilika haijakamilika, inakamatwa na kupelekwa kituo cha polisi na kufanyiwa nini, ukaguzi.
Sasa okay. Kwa hiyo inamaanisha ni kwamba haitegemei na kosa bodaboda aliyokwisha kulifanya au pikipiki ina ubovu au udhaifu wa aina gani.
Ndio.
Nyie kama viongozi wa mabodaboda mnasema nini au mna kauli gani juu ya huyo mliyemtaja Mochesa na amefanya nini? Maana naona mmemshukuru sana. Tunaweza kuambia watazamaji ametusaidia, lakini hatuelewi ametusaidia kiaje, amefanya nini, ameshughulika nini. Sasa nyie muweze kutupa faida sisi tunawatazama kwamba Mochesa akafanya nini hadi kuweza kumshukuru. Maana umemshukuru Mochesa, umemshukuru Mochesa. Sasa kafanya nini Mochesa katika grupu la mabodaboda na katika sakata hili limelotokea siku hii ya leo?
Sisi tunamshukuru kulingana na msaada ambao ametufanyia, na sisi tukimjua ni kama mtu ambaye yuko pamoja na sisi siku zote katika matatizo yanayotukuta.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba huyu mwamba Mwenyezi Mungu tu amjalie kwa yote ambayo tunakutana nao katika maisha haya.
Okay.
Na sisi bodaboda tumemshukuru kulingana na moyo wake ulivyo.
Sawa.
Na sisi tunaweza tukasema tutakuwa naye Bennett muda wote, masaa yote, hata pindi atapokuwa akituhitaji sisi bodaboda, tutakuwa naye muda wote, masaa yote kulingana na msaada ambao ametufanyia.
Sawa. Wewe kama mwenyekiti wa mabodaboda, Sijui ameweza kutoa kiasi gani, ningependa tujue Mochesa kalipa kiasi gani kwa ajili ya mabodaboda, lakini unasema nini au una kauli gani juu ya mtu aliyekwisha kuwafanyia hicho kitu?
Kwanza kabisa Mochesa kama tunavyomfahamu amekuwa ni mtu ambaye tumekuwa naye hapa.
Okay.
Lakini kwa nyendo zake tunazoziona kwa sasa, alivyo karibu na sisi bodaboda na wananchi wengine kwa ujumla, kwa kweli yuko vizuri, ana moyo wa kusaidia.
Sawa. Okay.
Na katika shida ya leo imetukuta, amefanikiwa kutusaidia kiasi cha 410,000, ikiwa ni sehemu ya kutukomboa sisi bodaboda kwenye shida ambayo ilikuwa imetukabili.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli huyu Mochesa bila kuficha, bila kumunyamunya,
Sawa.
kwa kweli ameibuka kuwa ni mtu bora sana katika kijiji chetu Kazuramimba na kata nzima kwa ujumla.
Sawa.
Lakini yuko vizuri, tunamshukuru sana.
Sawa sawa. Okay.
Sana.
Basi ninatumaini shughuli ambayo imeweza kuwakuta siku ya leo imeweza kutatuka kwa asilimia kubwa.
Imeisha kabisa.
Oh.
Imeisha kabisa.
Sawa, ulikuwa na mimi Mr. Official Ice nikiwa na ndugu yetu anaitwa
Amani Yohana, mwenyekiti wa bodaboda.
na Bana, mimi niseme usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa.
Hussein Ramadhani Ruhasha.